Mimi naitwa wakili Peter Madeleka ambaye nimekuja leo mahakamani hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa ajili ya kumwakilisha mteja wangu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo ambaye alikuwa ameleta malalamiko dhidi ya Fatuma Kigondo kutokana na matukio ambayo yalitokea katika siku za hivi karibuni ya kumdhalilisha binti ambaye alitambulika kama binti wa Yombo Dar es Salaam, matukio ya udhalilishaji kwa maana ya kubaka na kulawiti. Kwa hiyo kesi hiyo iliitwa leo mbele ya Mheshimiwa Francis Kishenyi wa mahakama hii, na mahakama imesema siku ya tarehe 5 Septemba mwaka 2024 itatoa hati ya ukamataji ili Fatuma Kigondo aweze kukamatwa, kwa sababu leo ameshindwa kufika mahakamani bila sababu zozote za msingi, licha ya kwamba alikuwa amepewa wito wa kufika mahakamani leo ili kuja kujua kinachoendelea dhidi yake.
Pengine taarifa zozote zinazoeleza yeye kutokufika kwake mahakamani licha ya kwamba alipatiwa taarifa, wewe kama wakili uliyekuja kufungua kesi hii mmeelezwa?
Hatujaelezwa taarifa zozote na hatujui kwa nini hajafika. Na kimsingi hilo ni kosa kisheria kwa sababu wito wa mahakama ni amri. Na ndio maana mahakama baada ya kuiomba itoe hati ya kumkamata ili aweze kufikishwa mahakamani hapa akiwa nguvuni, imekubali kutoa hati hiyo ya ukamataji na itaitoa siku ya tarehe 5 Septemba mwaka 2024, ambako pia tutakuja kwa ajili ya hatua zingine za shauri hili.
Na Peter Madeleka, wakili msomi kabisa, pengine nini msingi hasa wa kesi yenu hii kuhusiana na huyu mnayemtaja kwamba ni afande?
Kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, The Criminal Procedure Act, kinatoa nafasi kwa mtu yeyote ambaye ana taarifa za kufanyika kwa vitendo vya uvunjaji wa sheria alete malalamiko yake mahakamani. Sasa mteja wangu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo ana taarifa kwamba Fatuma Kigondo alifadhili na kuratibu vitendo vya ubakaji na ulawiti alivyofanyiwa binti wa Yombo Dar es Salaam. Sasa hilo ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu, ambapo mtu kama akiratibu, akifadhili au kuelekeza watu waende wakafanye ubakaji wa kikundi, kwa Kiingereza wanasema gang rape, anakuwa naye amefanya kosa. Kwa hiyo kosa linalomkabili kwa mujibu wa malalamiko tuliyoyaleta hapa kwa niaba ya mteja wetu ni kitendo cha kufanya ubakaji wa kikundi au gang rape.
Umesema mteja wako ana ushahidi wa kutosha. Ushahidi huo amekuonyesha kwamba huyu anahusika katika kwa namna moja ama nyingine?
Ushahidi unatolewa mahakamani. Ushahidi ni hatua ambayo inakuja wakati kesi inaendelea mahakamani. Kwa hiyo tukifikia kwenye hatua ya ushahidi, na kwa sababu ni kesi ya jinai na inafanyika kwenye mahakama ya wazi, tunaalika umma wote wa Dodoma na sehemu nyingine za Tanzania kufika mahakamani kuona huo ushahidi tulionao wa namna gani Fatuma Kigondo amehusika katika kuratibu kufanya vile vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria cha kumbaka na kumlawiti yule binti wa Yombo.
Na katika uzoefu wako kwenye masuala haya ya kisheria, inapotokea mtu anakuwa ametuhumiwa, kwa mfano kwa swala kubwa kama hili la kinyama ambalo limeshuhudiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, video hiyo ikisambaa, binti huyu akifanyiwa vitendo vya kikatili na kinyama, pengine inaonekana kama kwamba imecheleweshwa kwa mtu huyu anayedaiwa, kwa sababu bado anadaiwa kuweza kufika katika mbele ya sheria.
Kwanza ni muhimu ikaeleweka kwamba wajibu wa kukamata wahalifu au watuhumiwa wa uvunjaji wa sheria na kufikishwa mahakamani ni wajibu wa mamlaka za kiserikali ikiwemo polisi ambao ndio wanatakiwa kufanya hivyo. Sasa kama ulivyosema mwenyewe kwenye swali lako kwamba tukio hili limetokea muda mrefu sasa, takriban wiki 3 wiki 4 tangu video zimeanza kusambaa, lakini hulioni jeshi la polisi likijitokeza kusema hatua yoyote ambao wamechukua dhidi ya huyo mtu anayelalamikiwa. Tunatambua katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani na mahakama. Kwa hiyo Fatuma Kigondo bado ni mtuhumiwa, hajatiwa hatiani. Atakapofikishwa mahakamani na ushahidi ukaletwa dhidi yake na mahakama ikaridhika nao, atatiwa hatiani.
Kwa hiyo mmemfungulia mashtaka kwa kosa lipi kwa mujibu wa sheria?
Tumemfungulia makosa ya kubaka kwa kutumia kikundi, gang rape, ambayo yako chini ya kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 ya sheria za Tanzania.
Mimi naitwa Paul Emmanuel Kilasa Kisabo, ni wakili, lakini kwenye kesi hii mimi ni mlalamikaji na wakili wangu ni Peter Madeleka. Leo tumefika hapa mahakamani baada ya kupokea wito jana kwamba tunapaswa tufike hapa. Kesi ambayo nimefungua malalamiko dhidi ya Afande ilipangwa leo kwa ajili ya kutajwa, na baada ya kufika mahakamani upande wa mlalamikiwa hakuingia kwenye rekodi ya mahakama kwa sababu hakufika mahakamani kwa mujibu wa sheria, pamoja na kwamba wito ulitolewa jana na alipewa. Basi kesi imeahirishwa mpaka tena Septemba 5 ambapo mlalamikiwa huyu kama hatafika mahakamani tena, kwa sababu mahakama imesema itatoa summons ya pili tena nyingine ili kumuita aje mahakamani siku ya tarehe 5 mwezi wa 9. Endapo hatafika, sheria iko wazi, mahakama ina uwezo pia wa kutoa wito wa kukamatwa, yeye akamatwe ili aweze kufikishwa mahakamani kwa tarehe ambayo mahakama itapanga. Inaweza kuwa ni siku hiyo hiyo au kwa tarehe nyingine ambayo mahakama inaweza ikapanga kwa ajili ya kuja kusikiliza kesi hii.